Au mimi si mfanyabiashara, mimi ni mjasiriamali.
Swadakta.
Kwamba mjasiriamali
Sauti, ongeza sauti watu wakusikie huko.
mimi ni mjasiriamali kwa sababu tofauti ya mfanyabiashara na mjasiriamali ni vitu viwili tofauti.
Mhm. Ndio.
Kwamba mfanyabiashara yeye anadili na kitu kimoja tu, ila mimi mjasiriamali napambana kutafuta njia gani ya kujiwezesha mimi mwenyewe.
Mm. Mhm.
Leo ndo nimepata hiyo maana ya
Mm.
Mjasiriamali
Mjasiriamali na
mjasiriamali
Na
mfanyabiashara.
na mfanya biashara.
mfanya biashara.
mfanyabiashara,
Na kuna stage ukitoka kwenye ujasiriamali unakuwa
Kumbe yani
unakuwa mfanyabiashara.
mfanya biashara. Kwa hiyo mtoto wetu, ndugu yetu, dada yetu ni mjasiriamali, hana kitu kimoja kwamba anafanya hiki tu, si ndio?
Ndio.
Haya vitu ambavyo
Umesema anaitwa nani?
Sabrina.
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 Jina mashallah.
Naona mtoto umeshajifua.
Aka ameshajifungua.
Yes, na watoto wawili.
Yaani hilo swala la kwamba umeshajifungua.
La pili.
Haya bwana, asante. Sabrina, unafanya shughuli gani hizi za ujasiriamali?
Kwa sasa hivi nafanya biashara na najishughulisha upikaji wa chipsi.
Chipsi gani?
Restaurant, yes.
Chipsi.
Chipsi kuku, mishikaki, kihoksi.
Ah, okay. Ah, ni wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Ni chako mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Sasa unauza au una watu umewaajiri pale?
Hongera.
Mimi nina watu nimeajiri.
Wacha we jamani, makofi kwake.
Wanawake moto moto.
Moto moto.
Moto moto.
Humu ndani tuna boss, boss kama boss. Huyu hapo.
Tukiondoka tunaondoka naye.
Mtu amewaajiri, maana fadha kila siku fadha anatutambia, nimeajiri mimi na vijana.
Tunaenda kutembea.
Mwenzako huyu hapa naye ana vijana wake.
Kaajiri.
Ah, tamba.
Tena kaajiri vijana.
Tena tamba sasa.
Akina baba au kina mama?
Mimi ndio umesema hivyo. Kuna watu mama mu wana taasisi.
Chapo namna hiyo.
Wakurugenzi. Friji bovu, friji bovu, friji bovu.
Tuanze mama.
Hamna shida. Ehe, unafanya chipsi. Na kiko wapi? Maana tukitoka hapa tunaweza sio mbali.
Mkunazini. Sio mbali Mkunazini.
Kuna zini hapa mjini tu. Ah, sio mbali jamani.
Ndiyo, pale opposite na Lukman.
Okay, hebu tuambie sasa ulianzaje anzaje?
Okay.
Ngoja kwanza Didi, samahani.
Mm.
Hizi chips unazozisema we ni chips hizi ambazo tunazijua sisi, tomato, ndimu, pilipili,
Mm.
Ndiyo.
au chips gani ambayo?
Chips hizo za tomato, chumvi, pilipili.
Alikuwa hayupo.
Hata chips tunazijua, lakini sasa kuna ubunifu gani ndani ya hizo chips? Hebu tuelezee kidogo ili tupate kuacha machips yetu ya daraja bovu huko tuje kuchukua huko.
Sasa hapo father unaenda kwengine.
Sasa kwanza omba radhi.
Naomba radhi.
Ewa, ongeza tena.
Naomba radhi.
Kwa maandishi makubwa.
Haya, sawa, ehe.
Tuache chips zetu za huko mitaani tuje kwako.
Mm.
Ubunifu upo. Kwanza tunazingatia usafi, tofauti na sehemu nyingine.
Mhm.
Hatuwezi kusemea tofauti gani, lakini wa kwanza usafi tunaangalia.
Ndio. Mhm.
Pili tunaangalia kitu gani wanapenda wateja wetu.
Ndio.
Ukiangalia wateja wengi wanapenda tomato. Sisi tomato tunazo tu nzuri tu, ehe.
Mm. Mm, nzuri tu. Mm.
Pia tunaangalia wateja wetu wanapenda nini, pilipili.
Mm.
Pilipili yetu tofauti na wenzetu.
Swadakta.
Tofauti na wao.
Pilipili imeungwa.
Napata kile yenyewe kabisa.
Tunapata pilipili na pilipili zetu tunatengeza kwa Aisha Batashi ambaye ni Asha yupo Kianga.
Okay. Mm.
Okay.
Tunachukulia huko.
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo, vipo vingine hivyo watu tu wanapenda wenyewe kuja pale chami, tunacheka na kila mtu, kwa hiyo ndo wanapenda hivyo.
Mm. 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 Ah, mnacheka na kila mtu.
Na wingi wake ukoje hizo chips?
Huyu sio yule, sicheki na wowote. Mm.
Wingi nategemea na mali hafi tunavyoenda
Wingi.
Na mko zini huko
kununua.
Mambo ya kimjini mjini,
tukazangu chips
Fadha
si ndio?
kama zile chips za Kariakoo ushibi.
alichoogopa. Sasa subiri Fadha, nkunyoshee ile swali lako. Maana yake wingi wako ukoje? Anaangalia Mkunazini ni mjini. Sasa huku kwetu ng'ambo sisi wenzetu na sisi huku tunajaziwa. Sasa hebu je, kuna utofauti wa kwamba unaponunua za Mkunazini na za
Mabatata
Na za mitaani.
Sogea, za Meli Tano na Daraja Bovu ziko tofauti au wewe inakuwaje?
Sisi tunaangalia mali hafi sokoni tunavyonunua.
Okay.
Okay.
Kama sasa hivi mbatata haipatikani.
Mm.
Polo tunanunua 80,000.
bei juu.
Mm.
Kwamba sasa hivi tunapunguza.
Okay.
Okay.
Tunachukua tu kidogo tunatilia, lakini mbatata zikipungua wanafurahi.
Mm. Mm. Na Mkunazini huwa tunaona watalii watalii wazungu wazungu wale, ndio maana huwa fadha ameogopa kwa sababu kule kuna wazungu, kule kuna watalii wageni. Sije kwa kioksi chako cha wageni ndugu yangu. Tunajitoa hapa hao
Tunaenda twende twenzetu
Tuna njaa.
tuna njaa tunafika kule.
kwa.
Kila mtu anaingia, hatuchagui.
Eh.
Yeah.
Ah, okay.
Okay.
Na bei yake bei gani?
Tunaanza 1,000 kwa sababu ya watoto, kwa sababu pale
Okay.
Umeona?
wengi kwa sababu ya wanafunzi pale pana skuli.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo tunaanza shilingi 1,000, watu wazima tena ndio hawezi kuja shilingi 1,000 hii hapa.
Mm. Mm.
Anataka 1,500, 2,000 kwenda juu.
Okay.
Okay.
Haya.
Umeona, umeogopa tu jina father.
Kipaja cha kuku.
Kipaja kipo?
Kipaja 2500, kidari 3500.
Okay. Kichwa?
Hatuzi.
Nimezoea huku kwetu.
Tunauza shingo 500.
Kichwa unakaangiwa.
Ah, shingo Kwetu vichwa vinakaangwa huko.
Shingo ya 500. Ah, si hatu.
Mpaka utumbo, zile chango nini, kila kitu.
Mara nyingi nikiendaga Kwerekwe pale wanaagiza vichwa vya bata tu.
Yeah, tupike.
Wewe umezidi. Sabrina, hebu tuambie una muda gani sasa hivi tokea uanze na umekuwa bosi, au ulianzaje? Kwamba umekuwa tu umekuwa na kioksi umewaajiri watu au ulianzaje anzaje? Tunataka huku chini kwa sababu mwingine huku anatusikiliza anataka kujua awe kama Sabrina.
Mimi nimeanza tuseme mwaka 2024. Nilikuwa tu kwa sababu mama yangu ni na yeye alianza huku chini mpaka sasa hivi kaja juu. Kwamba tulianza tu kidogo kidogo kupika kachori.
Ndio.
Tulikuwa tunapika kachori kidogo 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 kidogo.
Kachori hizo.
Akaongeza ujuzi, mwanzo ndo alikuwa anaendeleza mwenyewe mama. Kwamba sasa hivi mimi ndo nasimamia mimi mwenyewe.
Hongera sana.
Haya, tumeenda hivyo hivyo kachori, katlesi, vidude gani mpaka tumefikia huko, akasema tuanzishe chips. Tumeanzisha. Tumeenda tumeenda, alikuwa anasimamia yeye mwenyewe. Sasa hivi ndo nasimamia mimi kama mimi.
Okay.
Hiyo sehemu mlokuwepo, unajua mara nyingi unapoanza kuanza kunena chips utafute sehemu barabarani. Na Mkunazini hapo na sehemu zote za wenyewe, zina wenyewe. Hiyo sehemu umekodi au ni ya kwako wewe mwenyewe? Alafu kwa sababu mimi nataka kufungua huo mgahawa, lakini nawaza katika percent ya kodi kwanza. Na wengi kuangalia ni mwanamke jasiri wa kwanza kufungua kioksi cha kwako. Hebu tuweke sawa hapa afu tu.
Sio.
Unajua hapo unapozungumza mimi napiga percent. Unalipa.
Sisi tumekodi. Sio mlango wetu, tumekodi na kodi kwa mwezi 300,000.
Ndio.
Kwa hiyo every day uweke 10,000 hapo kwanza.
Ndio.
Na mnapata.
Tunalipa, tunapata mpaka tunawapa vijana pesa zao kwa siku.
Na wao hawana shida.
Hawana shida, alhamdulillah.
Una wafanyakazi wangapi?
Wapo wa nne kwa ajili ya kumenyamenya, watatu kwa ajili ya wale wasimamizi wenyewe kwenda kuchukua vitu vingine wanaenda kuchukua.
Na unawalipa shilingi ngapi?
Mishahara ya watu hiyo.
Mishahara siri,
Labda kwa upande wa jinsia kuna wanawake na wanaume au wanaume tu?
Wote wanaume.
Wote wanaume.
Ni mimi peke yangu mwanamke.
Ah, we bosi ndio mwanamke.
Kwa hiyo wewe upo pale kila siku kwa ajili ya kusimamia ama vipi?
Kila siku sasa hivi.
Okay.
Ila kuna kipindi hapo ndo ilikuwa kidogo nina mjamzito kwa siendi.
Okay, ndio maana Fadha akakueleza umejifungua kama anakujua vile. Sabrina, tunafahamu siku hizi biashara nyingi zimekuwa za mitandaoni, watu wanatupia kwenye mitandao, labda delivery sijui nini, tunakuletea pahala popote.
Mitandao,
Nyinyi hiyo mnayo taratibu kwamba mtu yupo, tupo Sogea huko Daraja Bovu mitaani kwetu huko, nahitaji sasa chipsi kutoka kwa Sabrina, zinaweza zikanifikia au ndo mpaka nitembelee maeneo ya Mkunazini?
Kwa sasa hivi hatujaanza hivyo kwenda mbali, ila pale pale tuseme nipo Forodhani anapelekewa.
Ah, kwa hiyo kwetu tutasubiri kidogo.
Kwanza hapo kidogo. Pia kwa sababu nimesoma hicho biashara kidigitali.
Na hakuna cha kusubiri, ni kitu cha mara moja tu mama.
Ni kweli.
Nimesoma za Faiko pale, lakini ndo bado kidogo hiyo.
Fanyeni huo utaratibu.
Unajipanga.
Sawa, inshallah.
Kwa sababu
Unajua mama, sasa hivi ukisema nisubiri kidogo, mwenzako ndo anawahi. Pengine leo hapo upo kwenye chapuo hapo, ukitoka tu unakuta chips kwenye mtandao mtu anauza.
Kweli.
Hicho nachokizungumza mtu ukachelewa, ngoja mimi nianze.
Sasa Sabrina, kwa nini umewaajiri wanaume pekee? Hebu tuambie kwa nini hakuna wanawake?
Kwa sababu ambaye ndo alikuwa yupo partner mama kusimamia before yangu mimi alikuwa mwanamume, kwa hiyo yeye alikuwa achukua ndugu zake.
Labda unahisi Okay.
Yani tuseme watu wa huko sasa, sio watu sisi hapa Zanzibar. Watu wa bara.
Ndio, okay.
Lakini iko haja kutafuta japo wanawake wawili watatu. Na wakija mtawapokea?
Kwa kuwapokea ni ngumu kwa sababu kwenye sasa hivi wanawake kwenda kumenya mbatata uongo. Kuchoma mishikaki pale ni uongo. Halafu ende sokoni hiyo inakuwa kidogo ngumu.
Kwa atakuchelewesha.
Mwanamume yupo faster.
Sabrina, ukiachia kwa wewe ni msimamizi, labda wewe unakuwa na wewe unashiriki kwenye zile kazi au ni msimamizi ndo boss kama boss?
Na unashiriki, naenda kununua mwenyewe tomato, naenda kununua foili mwenyewe, stiki, kila kitu.
Ndio. Na ukiwepo pale maeneo ya Ya biashara yenu, kuna changamoto gani ambazo unakumbana nazo hususan wahitaji wakija kutaka huduma?
Changamoto zipo. Ya kwanza tuseme kwenye swala la usafi.
Ndio.
Labda mtu katokea huko ndo kwanza anaanza kuja, atatupa tu matakataka hapo, manispaa wanakuja wanatutolesha faini sisi, kwamba tuseme kijana hajaona pale, kija manispaa hawezi kumuelewa. Hiyo changamoto ya kwanza. Changamoto nyingine tuseme mteja anakuja pale, naomba kitu fulani, nipashie moto, tuseme kuku, nipashie moto, ushampashia nikwambia basi naondoka.
Nimehairi.
Kwa huwezi kumlazimisha chukua chukua, uongo. Kwa changamoto zipo tu nyingi.
Na mnakuwa mnachukua jitihada gani baada ya kumwona mteja amechafua kabla ya kuhudumiwa?
Samahani, rudia.
Yaani mnafanya kitu gani hasa kuona kwamba mteja kashakuja pale, kashachafua mazingira, lakini bado huduma pale hajapata?
Ndio.
Na nyinyi pale ni mupo kwa ajili ya kufanya mambo ya usafi, muhakikishe kwamba kioksi chenu kisafi ili mteja mwingine akija anaona mazingira safi. Mnachukua jitihada gani?
Tunachukua kwa sababu pale sisi kwa dukani, achana na wamenyambatata ambao wapo sehemu nyingine, kwa dukani pale wapo vijana viwili, mmoja anasimama pale kuhudumia, mmoja kwa ajili tuseme kutia chipsi kwenye mafuta. Kwa akiona kuna sehemu uchafu uchafu, yeye anatoka anaenda kusafisha, yule mwingine anaendelea na huduma.
Na mna sare?
Hapana, hatuna.
Hamna sare. Mna nguo tu zile ambazo
Tunavaa tu zile
Lakini zile za kiafya zile
za
za kiafya.
mnazivaa, okay, muhimu sana zile. Na labda sasa hivi kuna wanawake huko nyumbani wanakusikiliza Sabrina na wanahitaji kuwa zaidi ya Sabrina au wanahitaji kuiga mle ambapo umepita. Unawaambia nini hasa wanawake? Nini cha kufanya ili mradi mwisho wa siku unafikia kama ambavyo umefika wewe au zaidi ya wewe? Mwanamke afanye nini sasa hivi yupo nyumbani?
Cha kwanza kusikiliza watu. Pia kusikiliza watu kwamba akikwambia kitu usifanya hivi fanya hivi, pia ukifikiria kipi cha kufanya.
Ndio.
Tuseme akwambia fanya hivi, umepata mtu wa kukushauri, unashaurika.
Ndio.
Kwa kwanza mimi mwanzo ilikuwa naangalia tu maisha ya kwetu, mama yupo, mama yupo. Lakini mpaka nimefika stage ya sasa hivi kujiamulia mimi mwenyewe kwamba naangalia mamangu pia atachoka.
Ndio.
Atafika stage mimi nifanyaje? Nimshughulikie.
Ndio.
Lakini pia kuna mambo mengine kinini kimaisha sasa hivi. Wengine wanapata waume kwamba mke wangu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mke wangu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini mie ni mamangu ambaye ndo anani inspire mpaka sasa hivi.
Okay. Na una mume, labda baba naye anashiriki vipi? Anakusapoti kila kitu, ruhusa nini, au na yeye anashiriki?
Kwenye ruhusa ananiambia toka, usitoke, hivyo hivyo maisha yanaenda. Kwenye kusapoti hivyo hivyo tunapambana.
Hongera sana, si tukushukuru sana na inshallah tukutakie kila la kheri.
Asante.
Umesema ni sasa hivi ni mjasiriamali, ipo siku utakuwa mfanya biashara.
Akija tena ashakuwa mfanyabiashara mkubwa.
Na tutakuita tena hapa. Na ukituona
Sisi tunataka ukija tena uje na chips kwenye vibakuli hapa utuonyeshe chips vile zile zilivyo.
Inshallah.
Kama unatuona hapa wanne vibakuli vinne
na vipaja.
tunavionja.
Vipaja.
Na vipaja
Au kishingo?
Paja vishingo shingo.
Sawa, na ukituona tunakatiza mitaa ya Mkunazini huko.
Mkunazini
Na hapa
Ukituona
Tushtue.
Mkunazini si mbali, tukitoka tu hapa
tukitoka
Tutaenda.
tutakuja hapa. Si sasa hivi tayari chips eh?
Sasa hivi tayari tunaanza saa 1 kwa ajili
Naanza saa 1
moja
kuwapata
mpaka saa ngapi?
asubuhi.
Kwa sababu ya
mpaka saa 7.
Mpaka saa 7.
wanafunzi.
Kwa ajili ya wanafunzi mpaka saa 7 wanafunga.
Usiku.
Aha.
Ila mimi muda huo nakuwa sipo.
Saa 7 mchana.
Mimi naondoka mapema kwa sababu ya watoto.
Bosi unakuwa hopo kidogo. Aha.
Okay.
Labda bosi Sabrina.
Basi tuondoka na wewe hapa. Saa 7 si mbali hapo.
Lishtuka yote amdokana. Bosi Sabrina, unaweza ukatoa mawasiliano yako kwa sababu ya siku hizi biashara tunajua sasa hivi mawasiliano tu.
Ndio.
Mtu anakupata vipi?
Hapo ngumu.
Nitoe namba za simu?
Kama ni ruksa kutoa kwa sababu si unafanya biashara ndugu yangu.
Ya ruhusa. Ndio, yani biashara nafanya hiyo, pia najishughulisha na masuala ya nguo.
Umeona sasa eh?
Ndio.
Wape mawasiliano.
0772629329. Nyingine za Ntele ya Tigo ya 12 64 50 21.
Muda wote au muda maalum?
Muda wote mtu anaangalia tu. Sasa hivi haiwezi kupiga tuseme usiku, haiwezi kumpigia tu simu.
Kabisa. Jamani, taratibuni msimu huko.
Taratibu, muangalie muda, mwende na wakati.
Haya jamani, tukaageni.
Muda umekwenda. Mjasiriamali wetu huyu leo tupo naye, tumetamba naye na vizuri, anauza masuala ya maakuli akuli mchana huu. Sasa tufanyeni tuelekee mambo ya mnuso mnuso.
Sabrina, sisi tukupongeze na tukutakie pia kila laheri. Naamini mwanamke anayepambana siku zote mafanikio yanakuwa ndo ajira yake au ndo ujira wake.
Ndiyo.
Mimi ni DIDA mamake Hassan Hadija Hassan, nikwambie kwa siku ya leo hatuna zaidi. Niamini Mungu akipenda kesho tutakutana tena kwenye Chapuo. Lakini wewe ambao unaanika nguo za ndani bila stara yoyote huko mtaani, hebu ache hiyo tabia.
Kuna mtu katuma message anasema nimwambie huyu dada muuza chips kwamba wao wanapenda kuwekewa zile chips mlima.
Na pesa yake iwe mlima.
Na pesa iwe mlima.
Fedha tu inaongea.
Hongera sana Sabrina. Hongera, ni kupe hongera kutokana na ujasiri wako, kwa sababu wanawake wengi tumezoea kwamba biashara zetu ni biashara za mitandaoni, mambo ya mapambo, marembo, lakini kwa upande wako imekuja kivyengine. Mimi naitwa Shahamadi.
Mimi niwakaribisha wajasiriamali wengine wote wanaouza miguu ya kuku, vichwa vya kuku, wauza samaki.
Chango za kuku.
Mjitokeze hapa. Naitwa DJ Father.
Asante sana DJ Father, amemalizia hivyo mwanamke jasiri. Asante sana DJ Father.
Yeah.
Anamtaka mwanamke jasiri aweze kujiamini, basi tunamkaribisha sana hapa kama ambavyo Bi Sabrina tupo naye tunatamba naye. Lakini kwa siku ya leo pia kwa sababu ya muda nilichelewa kumtaja, kuna mtu amezaliwa mwana harusi Juma, muhimu sana, anasalimiwa pia na mama yake kipenzi Bimasha wa Meli 4 Makaburini. Asante sana, kila la kheri Bi mwana harusi. Kesho na usiku tutakuwa hapa muda na wakati kama wa leo. Sisi jamani tunaondoka, tunakwambia mchana mwema. Asante madirekta wote ambao wametufanya sisi kukonekwa live tukiwa tumependeza na mwanamke wetu jasiri anaitwa Amina binti Mchezo. Bye bye.